Mtazamaji, Rais William Ruto ametangaza kusitishwa kwa ada za leseni za biashara kwa vijana wajasiriamali kwa muda wa miaka 2 katika mabadiliko makubwa ya sera yanayolenga kulinda biashara ndogo dhidi ya kusambaratika. Rais ameagiza Baraza la Pamoja la Uchumi na Bajeti kubuni mfumo wa kuzipatia biashara ndogo na za kadri nafasi za kujiimarisha. Rais alisema haya leo alipoongoza hafla ya uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango wa uwezeshaji wa kiuchumi almaarufu NYOTA katika uwanja wa michezo wa Ulinzi hapa Nairobi.
Na watu wamepata chapa. Kuna shida ya kuangaishwa na maleseni katika kaunti zetu. Mimi naomba kwa heshima kubwa governors wetu, na nimesema Council ya Budget and Economic Council inayoleta pamoja county governments na national government chini ya uwenyekiti wa naibu wa rais, nimesema tafadhali muweke framework ambayo itawapatia hawa wafanyabiashara wadogo hawa miaka 2 bila leseni, ndio biashara zao zikite mizizi. Jambo la pili, nimesema hivi ya kwamba funds ya serikali, National Youth Development Fund, Women Enterprise Fund, Uwezo Fund, Kenya Industrial Estates, na waamurisha sasa mutengeneze product ambayo hawa vijana baada ya 50,000 muwaonyeshe watapata 50,000 ingine kwenu kwa njia gani, wataongeza ikiwe 100,000 kwa njia gani.